Dakika ya 66 ya mchezo, wanapambana, ingia kwa kasi nzuri Saido Ntibazonkiza, Mayele Fiston! Huyu Fiston Mayele ni badi mbaya, tatizo na ni problem kabisa. Si mtu mzuri akiwa amelikaribia lango. Ni mchezaji ambaye kama kulogwa alilogwa kufunga, na kama kuna kitu ambacho amelogezewa zaidi, Fiston Mayele amelogezewa kutetema. Anatetema na nyavu za Jeremia Kisubi pale ambako hawakumdhani. Ibrahim Ame akichora za ramani akichungulia, hawakumuona Fiston Mayele. Ameupata utu wake na utulivu, amerudia tena. Amkeni, Fiston Mayele amefunga tena bao la 7 la msimu, naye anasogea kwenye rada za kina Reliant Lusajo. Clinical finish, lakini kwa mara nyingine tena ni kama goli linafungwa na Saido Ntibazonkiza, yeye ndiye ambaye amefanya kazi kubwa ya kulitengeneza bao lile. Godfather wa Bujumbura amekuwa playmaker wa viwango, bao rahisi hapa sasa. Kiburi cha Mtibwa akimaliza Mayele,